Hawana ujuzi wa teknolojia. Haya ni kulingana na utafiti wa kituo cha elimu ya hisabati, sayansi na teknolojia barani Afrika. Hali hii ikiibua haja ya kuwapa walimu uwezo ili kutekeleza kikamilifu mfumo wa elimu wa umahiri CBE. Susan Locho anaarifu zaidi.
Sauti ya teknolojia inaendelea kubadilisha ulimwengu wa elimu, lakini si kila mwalimu yuko tayari kuifuata kasi hiyo.
We are not prepared. We are not prepared. Like specifically my school, we have internet issues. We don't have enough ICT tools. For example, we may not have enough computers, you may not have internet in the school, and you find that whatever we are doing requires a lot of these ICT tools.
Utafiti wa Semestea unaonyesha kuwa takriban asilimia 40 ya walimu nchini hawana ujuzi wa teknolojia, hali inayotia wasiwasi katika utekelezaji wa mfumo wa elimu ya umahiri CBE.
About 40% of the teachers are not very, very receptive with the new technology. So in that particular case, after that assessment, we realized that we have to train.
Katika shule ya upili ya Kaptagat, kaunti ya Elgeyo Marakwet, walimu zaidi ya 100 wamejumuika kupokea mafunzo maalum, lengo likiwa ni kuleta uwezo wa kutumia teknolojia darasani.
We are learning a lot, and basically from the training we've learned on integration of ICT, that is basically the AI, in the teaching, acquiring resources that are required.
Afisa Joel Ruto anasema ni lazima walimu waendane na mabadiliko ya kidijitali ili wanafunzi wanufaike kikamilifu na mfumo mpya wa elimu. Hata hivyo, changamoto bado zipo, miundombinu duni ya teknolojia shuleni ikiendelea kuwa kikwazo kikuu. Je, walimu wataweza kufika kiwango cha teknolojia kinachofaa au pengo hili litaendelea kuathiri ubora wa elimu nchini? Susan Locho, TV47.